Mambo vipi mtazamaji wa Bongo5 TV? Kwa dondoo zilizotufikia hivi punde bwana, kumekuwa na vijembe katika mitandao ya kijamii ya Instagram kufuatia kauli ya semaji la CAF Ahmed Ally baada ya timu yao hapo jana kupata sare ya goli 2-2 dhidi ya KMC, na akasema kwamba wachezaji wanahitaji kujituma ili kupata matokeo yatakayoridhisha na yatakayoipa nafasi timu hiyo kupigania ubingwa, lakini akaongea maneno mengi. Na hapa hii leo kutoka kwa Ahmed Ally amesema kwamba, na nukuu kile alichoandika kwenye mtandao wake wa kijamii wa Instagram, na nukuu: kwenye sanaa ya mawasiliano hakuna katika nyie anayeweza kunifikia hata robo, ndo maana nyie mkaajiriwa 10 kwenye idara moja, mie niko peke yangu, na bado mabosi wenu wakanunua machawa wengi kwa ajili ya kuwasaidia nyie kazi. Kusema wachezaji wetu wanatakiwa kuboresha viwango vyao ni kuwachonganisha na mashabiki. Anauliza hapo, kwani mashabiki hawakuona kama tumecheza chini ya kiwango? Anaendelea kuuliza Ahmed Ally, anaendelea kusema mimi ndio msemaji wa Simba, natakiwa kusema mazuri na madhaifu yetu ambayo yanaonekana hadharani. Nimeeleza madhaifu yetu na kuwaahidi wanasimba kuwa tunakwenda kufanya maboresho. Kipindi hiki ligi imesimama. Yaani nimeelezea tatizo na suluhu yake. Wanasimba wameridhika na ukweli huo na sasa wanasubiri utekelezaji wa maboresho. Sisi kuelezana ukweli, nyie mnaumia nini? Mnataka tusambiane ukweli, tucheze chini ya kiwango kwa maslahi ya nani? Kwenye kusifia nitasifia sana, tena kwenye eneo hilo hakuna anayeniweza kwenye dunia hii, lakini ikiwa tofauti natakiwa niseme vile vile. Wapo wanaosema kama kiongozi natakiwa nikizungumze ndani, sio public. Wapo sahihi, ninayokwenda kuzungumza kwenye vikao vya ndani ni yale mazito na makubwa, lakini kukumbushana kuboresha kiwango ni jepesi mno, linafanywa hadharani. Nyie bado wachanga sana kunielekeza gwiji. Ni maneno ya Ahmed Ally hayo akiwa ameandika kwenye mtandao wake wa Instagram, na ikionekana kama vile anawajibu upande wa pili, ambapo kuna comment msemaji wa Young Africans alikuwa ameandika, lakini pia kulikuwa kuna maneno maneno hapa na pale mitandaoni kama unavyojua tena, na hivyo Ahmed Ally akiwa kama amewajibu hivi. Lakini kabla posti hiyo, Ahmed Ally alianza kwa posti moja fupi sana ambayo na inukuu hapa, alikuwa ameandika: mwanaume mmoja, nimezungumza kuhusu timu yangu, tayari nimeandikiwa makala mbili. Form 4 failure mbili hata zikiungana haziwezi kuishauri degree, akimaanisha kwamba yeye level yake ni ya degree na hawa ambao walikuwa anawaambia wana level ya form 4 failure. Kwa maana failure nadhani umeelewa ni wale ambao form 4 walio feli. Na tutakuja baadaye kukusomea ujumbe wa Ali Kamwe ambapo naye aliposti kuhusiana na hiyo issue.